Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunabudi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia uhai na uzima, akatutoa katika kisiwa chetu cha Pemba tukaja hapa Unguja kwa ajili ya kushirikiana na wenzetu kwa ajili ya kuadhimisha mazao matukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli ni furaha kubwa kwetu na kwa Waislamu wote kwa ujumla juu ya kuadhimisha mazazi ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubwa zaidi, naomba Waislamu wote katika sehemu zozote, siku kama leo kuanzia toka alfajiri hadi kuingia jioni, ingawa jambo hili masaa 24 tunatakiwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini siku ya leo tuzidishe zaidi na zaidi juu ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo muda huu hadi muda wa usiku kwa ajili ya kuliadhimisha hili, tuko pamoja bega kwa bega na viongozi wetu wa Miladu Nabii. Kwa kweli ni furaha kubwa, tunajivunia kuja hapa kwa ajili ya kuja kuliadhimisha jambo hili tukiwa pamoja na wenzetu kutoka wilaya ya Micheweni. Wao wataadhimisha katika upande wa faslu, na sisi kutoka Almadrasa Atfal Islamia kutoka Wete Sahara tutaadhimisha kasida. Kwa hiyo tunaomba mashirikiano yenu kama walivyotupokea wenyeji wetu na wakatuweka hapa, basi tunashukuru Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, pamoja na marais wetu walioliadhimisha hili kulifanya kuwa ni jambo la pamoja. Hawakufanya jambo la kutubagua, yani wamefanya jambo kabisa la kutuunganisha kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotaka kwamba tuwe katika hali ya umoja. Kwa hayo machache, inshallah, na kuombeni Waislamu wote popote mlipo kuja kuadhimisha jambo hili katika viwanja vya mbalimbali, ikiwemo katika Maisara na sehemu mbalimbali, kuliadhimisha jambo hili la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hayo machache sina zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.